Anaposema roho yangu haitashindana na mwanadamu kwa sababu yeye ni nyama. Sasa wa binti wa wanadamu kuwa nyama ni hiyo. Sasa ni kama ni anawatenganisha.
Wacha nikuulize swali Obama.
Hapo ni vigumu.
Mwanadamu ni nani?
Hapo ni vigumu.
Mwanadamu. Mwanadamu kulingana na andiko
Na venye unaelewa mwanadamu ni nani?
mwanadamu ni aliyefanywa kutoka kwa mavumbi. Mwanadamu
Mwanadamu aliyefanywa kwenye mavumbi ni nani?
ni Adamu.
Ah, very good. Sasa mwanadamu ni, unajua akina mama mara nyingi hawatahusishwa na binadamu. Mwanadamu ule anahesabiwa, na hata ukirudi katika maandiko utakuta Adamu wa pili ni Yesu. Adamu wa kwanza ni yule aliumbwa na matope. Umenishika? Sasa hawa wanadamu, maana mama mara nyingi hawahesabiwi kwa Biblia, ndio unasikia wanaitwa binti, hawahusishwi na wanadamu, ili uelewe sasa Biblia. Wakihusishwa na wanadamu ni kumaanisha utakuwa na mchanganyiko wa kutoeleweka, kwa sababu mwanadamu ni mwanaume, sawa sawa. Huyu naye alitolewa kwa ubavu, kwa hivyo ule hawezi itwa
Mwanadamu. Mwanaume.
mwanadamu. Si unasikia anaitwa Hawa.
Adam.
Umeelewa? Biblia iko hivyo. Sasa ukichika vile unavyofikiria haitapelekana. Roho yangu itashindana na mwanadamu, ni mwanadamu huyu mwanaume.
Mwanaume. Kumwelezea.
Lakini mhubiri sema binti.
Umenielewa?